Timu ya Bandari FC inatazamia kurekodi matokeo bora katika msimu ujao wa ligi kuu nchini. Wakiongea mjini Mombasa, mkurugenzi mkuu wa timu ya Bandari Edward Oduor ameeleza kuwa timu hiyo imesajili wachezaji wapya 6 ambao wametoka vilabu tofauti maarufu humu nchini ili kuboresha matokeo ya kilabu hicho pindi msimu mwingine utakapoanza, huku akidokeza kuwa lengo kuu ni kumaliza nafasi ya kwanza katika msimu huo tofauti na msimu uliopita walipomaliza nafasi ya tatu. Aidha, naibu mwenyekiti wa timu ya Bandari Bernard Osoro ameongezea kuwa wanaimani timu hiyo kwa sasa iko madhubuti kuanza michuano ya ligi wakati wowote, huku akiomba ushirikiano na mashabiki haswa kutoka kanda ya Pwani.
We are not just training for Mombasa. We are training professionals in football for the country, to make our fans happy, and also for the industry as a whole. That's the Global Football Federation. As sponsors, we are happy that in our small way, we have so far contributed 6 players to the national team. I think that's not a mean feat from a small team like Bandari. But I want a situation whereby we can take all the 11 players to the national team. And this can be done. It can be done.
Mkufunzi mkuu wa timu hiyo Andri Kasabungo ameahidi kupanga kikosi chake kiwe madhubuti na kueleza kuwa wachezaji waliosajiliwa ni kiungo cha beki au defenders, baada ya kutathmini kuwa kiungo hicho ndicho kilikuwa na udhaifu katika msimu uliokwisha.
Wengi wana experience. Ukitizama wenyewe wako hapa utaona walikuwa nation team. Hata ule anaweza kuwa si umri yake si kubwa, lakini alikuwa nation team under 20, under 17, under 23. Ni wachezaji wako na experience, wako na basics. Wenyewe haiko nation team iko na hiyo character ya kuwin league. Ni mchezaji ametoka ile sehemu kwenyewe ame win league, anatuongezea na sisi hiyo experience. Sasa ni wachezaji wazuri wenye tulisign, sio kusema wameenda ni wabaya, hapana. Saa moja ni contract imeisha, tunataka tu change, tunatizame ule character tofauti yanaweza kutuongeza ku win league. Ni mimi kwangu ni sehemu kidogo kidogo tunaenda tu change. Ukiona wachezaji wale tulikuwa nao karibu 70% wako hapa, wale wote na nini kidogo wenyewe wamejiongeza karibu 30% kwa kusudi walete experience, walete hiyo power, walete hiyo nani ya kutusaidia kufanya zaidi yenye tumefanya season imeisha.
Wachezaji waliosajiliwa kujiunga na timu ya Bandari ni pamoja na Edward Aloro mwenye umri wa miaka 28 kutoka Tusker FC, Boniface Mwangemi mwenye umri wa miaka 18 kutoka Kariobangi Sharks, Wyvon Isuza kutoka Wazito FC na Joseph Okoth kutoka timu ya KCB, huku wachezaji ambao wameachiliwa kuchezea timu nyingine kwa mkopo ni Lugogo na Osama.
Objectives pia kama mimi, so.
Timu ya Bandari imegharamika kima cha shilingi milioni 1.5 kununua wachezaji hao wapya, japo mkurugenzi mkuu amedokeza kuwa iwapo wataafikiana wataongeza wachezaji wengine wa kiungo cha mashambulizi, kwani mwisho wa usajili wa wachezaji ni tarehe 20 mwezi Oktoba mwaka huu. Nikiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Sofia Abdullah.